Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali kongwe ya halmashauri ya mji wa Geita ambayo inafanyiwa ukarabati kutokana na uchakavu wa majengo ikiwemo jengo la upasuaji, jengo la kuhifadhia maiti pamoja na jengo la kichomea taka. Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi wa majengo mawili yanayojengwa katika hospitali hiyo ikiwemo jengo la upasuaji ambalo kukamilika kwake litagharimu zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 200, jengo la kuhifadhia maiti lenye thamani ya zaidi ya milioni 147 pamoja na jengo la kuchomea taka cha kisasa lenye thamani ya zaidi ya milioni 90. DC Komba ameagiza mkandarasi anayesimamia majengo hayo kuhakikisha anakamilisha ndani ya muda.
Leo tumefanya ziara maalum ya kukagua maboresho makubwa yanayoendelea katika hospitali yetu ya Geita mji. Kama tunavyofahamu, ndani ya wilaya yetu ya Geita, katika halmashauri zetu mbili, tunayo hospitali yetu ya Geita mji, hospitali ambayo ni kongwe na ni ya muda mrefu kweli kweli, na majengo yake mengi yamechoka. Wako baadhi ya wananchi walikuwa wanatoa taarifa ya kwamba majengo yamechoka, wodi zimechoka, pamoja na maeneo ya huduma mbalimbali. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya ukarabati hospitali yetu ya Geita mji. Tumepokea fedha jumla ya shilingi milioni 900 ambazo zimeshaanza kufanya ukarabati kwenye hospitali yetu ya Geita mji. Na fedha hizi zimeelekezwa kwenye maeneo yafuatayo. Moja, tunajenga jengo la kisasa kabisa la upasuaji hapa tulipo, na jengo hili wote mnaweza mkaliona kwamba tayari limeshaanza kujengwa na mafundi wanaendelea na kazi hii kubwa na nzuri. Tunategemea hadi jengo hili kukamilika basi liweze kugharimu zaidi ya milioni 263. Lakini tunajenga jengo lingine kwa ajili ya kuhifadhia maiti. Kama tunavyofahamu sisi wanadamu, maisha yetu mwisho wake ni kaburini. Maisha yanapofika mwisho, moja ya hatua tunayopitia ni pamoja na kukaa mochwari. Sasa ili kuendelea kujiheshimu sisi kama wanadamu, maboresho makubwa yanafanywa. Tunakuwa na jengo la kisasa la kuhifadhia maiti ambalo litakwenda kugharimu zaidi ya milioni 147. Lakini tunajenga jengo la kichomea taka cha kisasa kabisa kitakachogharimu zaidi ya milioni 90. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni maboresho makubwa ambayo yanaendelea kufanyika kwenye hospitali yetu ya Geita mji. Lakini baada ya majengo haya mapya, baadhi ya maeneo ambayo yamebaki yatafanyiwa ukarabati ili walau hospitali yetu ya Geita mji iweze kufanana zaidi na namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anataka miundombinu yake ya kutolea huduma za afya iweze kuwa imara, iweze kuwa mizuri, iweze kutoa huduma inayokusudiwa kwa wananchi wetu. Tumekagua majengo haya. Kwa niaba ya kamati ya usalama, mimi niseme maneno mawili tu. La kwanza, nimeridhishwa na kufurahishwa na viwango vya kiujenzi ambavyo nimeviona hapa. Kwa nimpongeze sana mhandisi wetu, lakini pamoja na mafundi wetu kwa namna ambavyo nimeliona jengo lilivyojengwa. Ukipita jengo ambalo limejengwa vizuri unaliona. Lakini niwaambie mhandisi pamoja na mafundi wetu, sifa hizi mmezipata kwenye hatua za awali za ujenzi. Nyote mnafahamu kwamba ujenzi ni finishing. Nategemea kuona viwango vya kisasa vya umaliziaji kwenye eneo hili. Mafundi ambao mtawatumia kwa ajili ya kupiga plaster, plaster inyooke kweli kweli kama rula. Mtu atakayefanya skimming, skimming inyooke kweli kweli. Mtu atakayefunga board, board ile ikae vizuri. Mtu atakayeweka tiles, tiles ikae vizuri, rangi ikae vizuri. Ili mradi sasa ukikamilika, wewe mwenyewe kama fundi uone raha wakisema kwamba mradi huu umejengwa na fundi fulani, unafurahia. Kuna baadhi ya maeneo unafika unaambiwa mradi huu umejengwa na fundi fulani, hata fundi yeye mwenyewe haamini kama ni yeye mwenyewe aliyejenga, akiliangalia jengo ambavyo limekwenda. Kwa hiyo kazi hii nzuri ambayo tumeiona hapa basi imalizike katika viwango vinavyokusudiwa na ubora unaotakiwa. Na ili mfikie hapo, zingatieni mambo yafuatayo. La kwanza, taratibu za kihandisi, kazi gani ianze na kazi gani ifuate, hapo mzingatie. Nimefurahi kuona hapa mmeshafanya plumbing, baadhi ya maeneo nimeshaona mmeshaanza kuweka walau na zile pipe kwa ajili ya umeme. Huwa ninasikitika sana, unakuta jengo limeshafanyiwa plaster, jengo limeshafanyiwa skimming, ndio unamkuta mtu anaanza kutindua sasa ili aweze kuweka pipe kwa ajili ya umeme, aweke pipe kwa ajili ya maji. Inasikitisha.
Nataka mhandisi wetu wa halmashauri wasimamie vizuri sana mafundi, muangalie kazi gani za kihandisi ambazo zinatakiwa kuanza, hizo zianze mapema na baadaye kazi nyingine ziendelee.
Kwa upande wake, mganga mkuu kutoka halmashauri ya mji wa Geita Dr. Sande Mwakyusa amesema ukamilishwaji wa majengo hayo utakapokamilika utasaidia akina mama kupata huduma ya upasuaji kutokana na jengo linalotumika kuchakaa pamoja na chumba kinachotumika kuhifadhia maiti kuwa kifinyu kutokana na uhitaji wake kwa muda husika.
Tupo katika hospitali ya halmashauri ya mji ambayo imetembelewa na mkuu wa wilaya ya Geita, na moja ya maeneo ambayo yametembelewa ni ujenzi wa jengo jipya la kuhifadhia maiti mochwari, lakini pia na jengo la upasuaji, lakini pia na jengo la kichomea taka pamoja na kichomea taka. Utakumbuka kwamba halmashauri ya mji ilipokea shilingi milioni 900 kutoka serikali kuu, na fedha hizi zilielekezwa kwa ajili ya ukarabati au ujenzi wa hospitali kongwe, ikiwa moja wapo ni hospitali yetu ya halmashauri ya mji. Tulifikia kujenga jengo la mochwari kwa sababu jengo lililopo ni jengo dogo na halipo katika viwango vile ambavyo vinatakiwa katika kutoa huduma ya kuhifadhia maiti. Tutakumbuka wote tutafariki, wote tutakufa, lakini tunapofika katika majengo tutakuwa tuhifadhiwe katika jengo ambalo ni lenye ubora. Jengo lililopo ni kachumba kamoja ambako kanatoa huduma ya kumhudumia maiti, lakini pia na kuhifadhi maiti hapo hapo. Jengo lile lina nafasi ambalo pia lina uwezo wa kuingiza friji tatu ambazo zinaweza kuhifadhi miili 12 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaamini jengo lile lina nafasi ile, tunaweza kuhifadhi watu wengi kuliko ambalo tunalitumia sasa hivi ambalo ni dogo, tunahifadhi miili 9 tu kwa wakati mmoja. Lakini pia lipo jengo la upasuaji ambalo ni jengo la kisasa. Jengo tulilo nalo sasa hivi ni jengo lililochakaa, halipo katika ile hadhi ya utoaji huduma ya upasuaji. Lakini pia tulivyopokea fedha tukaona ni bora tujenge jengo ambalo ni la kisasa, lina uwezo kuwahudumia wagonjwa wawili kwa wakati mmoja, ambalo la sasa hivi lina uwezo wa kuhudumia mgonjwa mmoja kwa wakati mmoja. Lakini tunalo hilo lililopo sasa ni la kisasa na linaweza kutoa huduma zile ambazo zinatakiwa katika utoaji huduma katika jengo la upasuaji. Lakini pia tuliona ni bora tujenge jengo la kuchomea taka ambalo pia tutasimika mashine ya kisasa ambayo ina uwezo wa kuchoma taka kulingana na inavyotakiwa juu ya uchomaji wa taka. Sasa hivi tuna eneo dogo tu ambalo tunasoma taka ni kienyeji, lakini tunaamini jengo ambalo linajengwa sasa na mashine itakayosimikwa inaenda kutoa huduma ya uteketezaji taka wa kisasa, lakini pia tunaamini tuna uwezo tukahudumia na maeneo mengine ya halmashauri na vituo vingine vilivyopo ndani ya halmashauri, vile vya serikali, vile vya binafsi, ambavyo vinahitaji huduma ya uteketezaji taka ambao unazalishwa katika vituo vyao, inaweza kurahisisha pia.
Naye mhandisi msimamizi Hamza Saidi kutoka halmashauri ya mji wa Geita anayesimamia ujenzi huo amesema majengo yote yamekamilika na yamefikia 60% ya ujenzi, ambapo ameahidi kukamilisha ujenzi huo ndani ya makubaliano ya mkataba.
Kwa sasa kazi ambayo tunaendelea nazo ni ujenzi wa jengo letu la theater, kwa maana jengo la upasuaji, jengo la mortuary kwa maana jengo la kuhifadhia maiti, pamoja na jengo la incinerator kwa maana jengo la kichomea taka. Hivyo ndio ambavyo majengo ambayo yanaendelea sasa hivi kama mmepitia hapa mmejionea. Lakini pia tuko tunaendelea na kazi zingine, kazi za majengo ya ukarabati. Kuna majengo kama tumeona kule juu, kuna majengo ambayo sasa hivi tunaendelea nayo tupo katika hatua za manunuzi kwa ajili ya kuanza kazi za ukarabati.
Kwa kawaida tu labda pengine ameshafikia asilimia ngapi kwa jengo moja baada ya jingine?
Kiujumla kwa majengo yote ni 60% ya utekelezaji.
Kwa upande wa mochwari labda?
Kwa upande wa mochwari ni 60%, upande wa theater ni 60% na upande wa kichomea taka ni 45%. Kama tunaona hii mradi ni kufika Septemba tutakuwa tumeshakamilisha. Mheshimiwa DC kafika ziara yake, tumeishukuru. Pia ametupa hamasa sisi kwamba tuweze kushirikiana kwa kuanzia kamati ya ujenzi, kamati ya hospitali pamoja na sisi wasimamizi kutoka halmashauri tuweze kusimamia kazi kwa ukaribu zaidi.
Na kama kutakuwa na changamoto yoyote kwa pamoja tuweze kuitatua ili tuweze kuendelea, tuweze kukamilisha kwa wakati.